Wapo waliosema masnun ni tanzilu ismi al-maf'uli manzilata ismi al-fa'il min hama'in mutaghayyir, tope lililobadilika harufu, linatoa harufu, kwa lugha ya kwetu lililochacha, limevunda. Masnuni mutaghayyir, baada ya kuwekwa katika maji kwa muda. Ndiyo wewe leo unayesumbua, huyo ndiyo baba yako asili. Min salsalin, yule Adamu ameumbwa kutokana na mdongo uliokauka sana. Haisu idha daka alaiha tusalsil, ikifikia unaogonga unaosikia unatoa sauti nga nga, ndio ule kaumbwa Adamu. Na udongo huo asili yake nini? Sasa mimi ya bayani sasa, min hamain, huo udongo mkavu, jiwe lenyewe, min hamain, asili yake umetoka katika mchanganyiko wa mchanga ukawa ni tope, tope jeusi jeusi, hamain masnuni mutaghayyir. Wengine wakasema masnunin, ismu maf'ul al asli, masnunin musawwarin. Kwa hiyo masnun ni sifa ya hama, tope ambalo limetengenezewa tayari mchoro wa mtu huyo. Huyo nani? Mwanadamu. Kuna kitu anataka kutoa somo Allah subhanahu wa ta'ala. Sogea mbele 27. Waljanna huna abul jinn wazaka abul bashar, yule ni baba wa wanadamu na huyu sasa anasemwa ni abul jinn, ni baba wa majini. Wakila innahu iblis. Waljan, na asili ya jini, khalaqnahu, tulimuumba min narin samu, kutokana na moto samumin, samumin, uliomkali. Wasumiyat tilka naru samuman liquwwatiha hatta yakhruju min masami aljismi, kwa ile nguvu iliyokuwa nayo inaweza ikaingia na kutoa na kupenya ule ukali wake na nguvu yake katika vinyweleo vya mwili wa mwanadamu. Hadha qaulun. Waqila haqiqata samum annaru allati la bukhara laha, wannaru muannas majazi, annaru allati la bukhara laha, samum min nari samum, ni moto usiokuwa na moshi kama vile lawaki. Waljanna khalaqnahu, ishtighaliyo taqdimu alma'muli ala al'amil. Waljanna khalaqnahu wa khalaqna aljanna khalaqnahu. Waljanna khalaqnahu, na tumemuumba jini, tumemuumba biifadati ta'kid, jia bisiyaqi ala surati alishtighal liifadati ta'kid.
Na hakika jini tumemuumba huyo min nari samum, kutokana na moto ulio mkali mno. Moja, kutokana na moto usio na moshi ndani yake. Sasa baada ya kumsikia mwanadamu asili yake ametoka katika mchanganyo wa mchanga mpaka ukawa tope lenye kuvunda na hatimaye likageuka likawa dongo kavu kama vile unavyoona chungu ukikigonga namna kinavolia. Udongo ule ndio asili aliyoumbwa nao mwanadamu. Tope, mchanga, adna al-ashya. Lakini jini ameumbwa kutokana na moto. Fanaru alia, maana yake moto ni kitu cha juu. Huu mchanga aliyoumbwa nao babako ni kitu duni. Kwa akili ya kawaida, maana yake mwanadamu ni duni kulikoni jini. Shiriki nami mbele ya aya hizi uone kuna nini sasa. Hiyo ni asili. Bimaana ladaina arba'atu i'tibaratin. Tukazione hizo arba'atu i'tibaratin, mazingatio ya namna nne kwenye haya. Bi'tibari al-fa'il, bi'tibari sura, bi'tibari al-ghaya wa bi'tibari al-asli. Nne, tutafika mbele kidogo.